Alifunga mabao mawili na kuisaidia Al Ahly ya Misri kuandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika iliyochezwa jana katika uga wa Nyayo. Al Ahly ya Misri ilichukua uongozi baada ya dakika 15 kupitia mchezaji Rami Rabi kabla ya Percy Tau kufunga bao la pili sekunde chache baadaye. Katika kipindi cha pili kilishuhudia Tau akipachika bao lake la pili na la tatu la Al Ahly katika dakika ya 74 na kuhakikisha mabingwa hawa wa Misri wanarejea Misri na ushindi wa mabao 3-0. Kogalo sasa watasafiri kuelekea Misri ambapo watachuana na Al Ahly tena kwenye raundi ya pili Jumamosi ijayo.
We are very pleased that the fans come to support us. But no, guys, we start the game very well, the first 10 minutes, and then we organize the mistake. We, like a club, like a team, Gor Mahia, sit back, and then we accept. They come, we accept. They score 2 goals in 2 minutes. First goal, 12 minutes. Third goal, the second goal, 30 minutes. You know, of course, the two early goals change a lot the plans.
We met already a strong team today, but I'm happy that we win 3-0 on just that's just 2 weeks we start to training. He is happy, but he are sure that the next game it will not be easy at all, and we should give everything we have to win also the next game.
Tuelekee ughaibuni tuangazie taarifa zingine.